Huduma za jamii. Katika eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetumia shilingi milioni 186,452,000 sawa na asilimia 45. Katika eneo hilo tuna mambo mengi sana tuliyoyafanya yakiwemo misaada mbalimbali ya kijamii kwa wananchi, lakini pia ukarabati wa miundombinu ya kijamii ikiwemo misikiti, madrasa na kadhalika kadhalika, na kufanya shughuli mbalimbali za kiimani kama vile wenzangu walivyonitangulia mambo ya sikukuu, maulidi na vinginevyo. Kwa hiyo hiyo nayo ni sawa na asilimia 45 ya fedha zote. Kama jimbo tulikuwa tuna maono makuu manne na maono yetu yaligawika kama ifuatavyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Eneo la kwanza ni usalama wa chakula. Kwa hiyo tukienda kwenye usalama wa chakula, ukiangalia eneo kubwa la fedha zetu zimeenda kwenye asilimia 45 ambayo ni hii ya suala la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Hali ya kiuchumi ya wananchi wa kaskazini ni changamoto, ndio maana tumegusa zaidi hali zao kuona namna gani tunaweza kuinua. Na katika eneo hilo tumeweza kupunguza mambo mawili. Moja, tulisema tutakuja na utaratibu wa kuwa na akiba ya chakula, hili hatujalitekeleza, inshallah tutakuja kwenye kipindi cha miezi 6 hii ijayo. Lakini la pili, tulikwenda kwenye suala la, tulisema angalau kila nyumba moja iwe na mtu mmoja mwenye kazi ili asaidie nyumba hiyo kuwa na uhakika wa usalama wa chakula. Katika hili wakati tunaingia, mwenyekiti, tulikuwa tuna nyumba 585 ambazo zina watu wasio na kazi. Hadi kufikia sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna nyumba 212 tu ndio zimebaki ambazo hazina watu wenye kazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba utekelezaji wa hili unakwenda vizuri na tunaamini kuwa tutapiga hatua zaidi.